Habari ndugu wakulima na wafugaji. Kwa majina naitwa Dr. Rainfred Ernest Malekela, ni mtaalamu wa mifugo. Leo nitazungumzia malisho ya mifugo. Generally kuna aina mbili za malisho ya mifugo. Kuna grass, then kuna legumes, ambapo grass kwa Kiswahili ni nyasi, legumes tunaweza kusema ni majani kunde. Tukizungumzia katika hizo aina mbili za malisho ya mifugo, kila malisho yana nutrients yake, kila malisho yana nutrients content ambazo ziko ndani. Kwa hiyo inategemeana wewe una aina gani ya mifugo, ndipo utaweza kutumia aina fulani ya malisho. Vile vile unaangalia kitu kinachoitwa mazingira. Mazingira uliopo. Kuna malisho mengine sawa, una mifugo ambayo ina support hayo malisho, ila mazingira yako yaliopo hayo malisho hayawezi kufiti katika hiyo eneo. Tukizungumzia kwenye aina ya kwanza ambayo ni ya nyasi, kuna aina nyingi sana za nyasi. Kuna Brachiaria, kuna Juncao, kuna Super Napier, kuna Loconapia, kuna Rhodes. Ziko aina nyingi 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 sana. Inategemeana sasa hapo una aina gani ya mifugo na uko sehemu gani. Vile vile tukija kwenye legumes, kuna aina nyingi za legumes, kuna alfalfa, kuna Chicory Commander, ya ziko aina nyingi sana za legumes. Ila sasa vile vile tunarudi kusema kwamba inategemeana na wewe una mifugo aina gani, uko sehemu gani, na yote inategemeana na mazingira na hali ya hewa ili uweze kuzalisha hiyo mifugo, hayo malisho. Ukiachana na nyasi pamoja na majani jamii ya kunde, tukizungumzia grass na legumes, vile vile kuna miti malisho ambayo huwa wanapenda sana sana mbuzi, wanapenda sana kutumia miti malisho, japo na hiyo miti malisho unaweza ukatumia vile vile hata kwenye mifugo mingine. Ukiachana na mbuzi, ng'ombe, unaweza ukatumia kwenye kuku, bata. Nazungumzia miti malisho mfano moringa, kuna Leucaena leucocephala, kuna Sesbania sesbani, kuna Gliricidia. Hiyo yote ni aina ya miti malisho. Hayo malisho yote tukiongelea kwa ujumla, almost huwa anachukua miezi 2 hadi 3 kuwa tayari toka upande. Na kwa hali ya Tanzania wengi wanapenda kupanda kile kipindi cha mvua, japo kama una sosi yako ya maji basi unaweza ukapanda kwa wakati wowote mwaka mzima. Na yapo malisho ambayo ni pendwa kwa ajili ya kuzalisha silage ili kuongeza digestion na kufanya production nzuri kwa mifugo yako. Mfano kuna Super Napier, kuna Juncao, hizo zote unaweza ukatengenezea kama silage. Kwa hiyo kwa elimu zaidi kuhusu malisho ya mifugo, kwa mahitaji ya mbegu ya malisho ya mifugo aina mbalimbali, tunawakaribisha sana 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 sana. Tupatiane elimu kabla ya kuuziana mbegu, tufahamishane huko sehemu gani. Kikubwa ni elimu kwanza, then mambo mengine yafuate, ili wote tukuze swala la ufugaji lipande juu kama sekta nyingine. Karibuni sana. Azolla pamoja na duckweed, hivyo vyote ni vyakula vya mifugo ambavyo ni aquatic plant, vinaota juu ya maji na huwa vinaelea, mwisho siku vinafunga bwawa. Na sifa yake kubwa ina protein source nyingi, minerals na vitamin, na wanatumia mifugo yote, kuku, ng'ombe, bata, sungura, mbuzi, kondoo, samaki na kadhalika, wanaweza kutumia mifugo. Na huwa inakuwa kwa haraka sana, ndani ya siku 3 hadi 5 toka upande inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Na uandaaji wake wa bwawa ni rahisi sana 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 sana, kwa sababu Unazalisha sehemu yoyote ile ambayo ukiweka maji hayawezi kupotea, na hiyo sehemu lazima iwe na kivuli. Na humo ndani utatakiwa uweke maji, mbolea, udongo kwa kiwango maalum. Kwa hiyo vile vile kivuli chake unaweza ukaweka kivuli cha aina yoyote, kiwe cha nyasi, kiwe cha shaded net, kiwe cha bati, ni wewe utakavyoamua. Kwa hiyo kwa mahitaji ya elimu, mbegu na namna ambavyo unaweza ukazalisha azolla pamoja na duckweed unakaribishwa. Na kitu ambacho cha kufahamu pia ni kwamba azolla na duckweed hizi zote ni zinakuwa juu ya maji, ila sasa faida yake ni kwamba una uwezo wa kuzipanda kwenye bwawa moja, kwa sababu azolla size yake kidogo ni kubwa kuliko duckweed. Kwa hiyo ukisema upande mabwawa tofauti, duckweed itakugharimu mabwawa mengi sana, ila sema ukiweza kuchanganya kwa pamoja basi itakuwa vizuri bila shida. Japo unaweza ukapata mbegu kwetu ya azolla tupu, ya azolla na duckweed, ya duckweed pekee. Kwa hiyo unakaribishwa sana sana sana. Tuzungumze zaidi, tupeane maarifa, tupeane mbegu kuhusu swala zima la azolla na duckweed na tuweze kupunguza gharama ya chakula kwa mifugo yetu. Karibuni sana.